الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الأمان. باب الأمان، huu ni mlango wa amani au usalama, Mikataba ya amani. Neno aman ni masdar, neno la Kiarabu ambalo ni masdar, yani ndiyo chemchemu, ndiyo chimbuko la kitenzi au kitendo amina, amnan wa amanan. Amina yamanu, amepata amani. Neno aman, neno la Kiarabu na Kiswahili latumika hivyo hivyo, aman, amani. Wa huwa dhiddu alkhawfi, wa huwa dhiddu alkhawf. Neno amani ni kinyume na hofu. Kwa neno hilo Kiswahili pia vile vile khof, Kiarabu hivyo hivyo alkhawf, alaman walkhawf. Imekuja kwenye Qur'an, alladhi at'amahum min ju'in, akasema wa amanahum min khawf, kawapa wao amani kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya hofu. Alladhi at'amahum min ju', ambaye amealisha wao katika njaa au katika wakati wa njaa au kwa sababu ya njaa. Wa amanahum, akawapa amani wao, min alkhawf, kutoka kwenye hofu. Kwa hiyo neno al-aman ni kinyume cha hofu. Kwa hiyo katika Uislamu kuna kitu kinatambuliwa kwamba mikataba ya amani, na mikataba hii inakuja baada ya hofu, baada ya hofu, kuwahofia au kuwahofia maadui na shari zao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinafahamika katika Uislamu, kitu chenyewe ni mikataba ya amani, kama tunavyoelezea kila mara kwamba Uislamu ni dini iliyokusanya kila kitu, au Uislamu ni dini ambayo imezungumzia nyanja zote za maisha ya mwanadamu, iwe ni katika hali ya hofu wakati wa vita, au hali ya amani na usalama. Yote haya yamezungumziwa na kuna mambo mbalimbali yamezungumziwa na hukumu zake. Sasa leo tutazungumzia suala hili la amani na mikataba ya amani baina ya watu na watu, miji na miji, serikali na serikali, lakini hapa inakusudiwa baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yani makufar. Jambo hili limetajwa kwenye Qur'ani katika suratu Tauba, yani sura ya 9 aya 6. Asli ya jambo hili limetajwa katika aya 6. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in ahadun min almushrikina istajarak, wa in ahadun min almushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allahi thumma ablighuhu ma'mana. Ikiwa yoyote katika washirikina atakuomba wewe amani, yeyote katika washirikina istajarak, Yani talaba minka alijara au alijara, naam. Yeyote katika washirikina atakapokuwa amekuomba amani, faajirhu, mpe amani, ingia naye na mkataba wa amani, hatta yasmaa kalam Allah, ili ayasikie maneno ya Allah. Mpe amani, aishi kwako wewe chini ya amani yako, ya mkataba wako na dhima yako. Na akikaa na wewe Muislamu, kwa sababu wewe Muislamu ni mtu mzuri, akhlaqi zako ni njema, tatlu kitaba Allahi ana al-laili wa atrafa an-nahar, unakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, kutwa unayazungumza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe mpe amani, huenda kafiri huyo, mushriki huyo akasikia kutoka kwako neno la Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yasmaa kalam Allah, ili apate kusikia maneno ya Allah. Thumma ablighuhu ma'mana, kisha mkataba wa amani ukisha mfikishe katika mahali pake pa amani. Kama ameingia katika nchi yako, kwenye mji wako, na akakuomba wewe umpe amani asidhuriwe na yoyote, basi wewe kubali hilo na ukae naye katika hali hiyo, na awe chini ya himaya yako. Na mkataba utakapokwisha na yeye akaamua kurudi kwao, basi msindikize au umpeleke mpaka mahali ambapo sasa waona kwamba hapa atakuwa amesalimika na yuko tayari kurudi kwao. Kama ni safari mathalan, ukamsafirisha ukampeleka mpaka airport mathalan, ukaona sasa huyu ameingia departure, huyu sasa anasubiri ndege ende zake kwao, umemfikisha katika ma'man. Thumma ablighuhu ma'mana. Kwa hiyo ni jaiz kumpa amani. Asli ya suala hili limetajwa katika aya hii, lakini tukianza kuichambua aya hii na maelezo yake, tutatoka kwanza kwenye darsa hii ya hadithi tuende kwenye darsa ya tafsiri. Lakini ukiangalia kwa umbali kabisa, kwa mujibu wa fahwa al-khitab, aya namna ilivyo, kuna talmihati nyingi na kuna mambo mengi ambayo yanawagonga gonga Waislamu na kuwakumbusha hali yao halisi. Allah subhanahu wa ta'ala amekubali kwa Waislamu waingie mkataba wa amani na makufari au washirikina, kwa sababu anafahamika kwamba Muislamu ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ni mtu ambaye anakithirisha kwa kusoma kitabu cha Allah, na kutwa yeye akikaa maneno yake ni maneno ya sawasawa, maneno ya kuwaongoza watu katika haki. Kwa hiyo ukikaa naye utapata wema. Mathalu ljalisi salih, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mfano wa rafiki mwema, mfano wa rafiki mwema, akampigia mfano nani? Kabai almiski, ni kama vile muuza uturi, muuza miski, mafuta mazuri. Mtu anayeuza uturi unaweza kustafidi kutoka kwake. Utastafidi mambo mangapi? Imma hadithi hazieleweki au zaeleweka. Muuza uturi imma anaweza akakupa sehemu katika uturi yake ukastafidi na wewe, au mwisho kabisa usipoweza kupata, asipokupa basi alhaddu aladna, kile kiwango cha chini tu ukikaa naye utakuwa unapata harufu nzuri. Hicho ndio kiwango cha chini kabisa. Ukikaa utaladha, unasikia harufu nzuri kutoka kwake, kwa sababu pana uturi, pana miski kwake. Huyo ndio mfano wa rafiki wa kukaa naye ambaye ni rafiki mwema. Utasikia kwake mambo mazuri, mwongozo alhuda warashad. Na ikiwa hukuyapata hayo, basi utapata usahiba ulio mzuri na maneno ya sawasawa. Ama mfano wa jalisu as-su, Mtume sallallahu alayhi wasallam amempigia mfano na kanafikhil kir, ni kama mfua vyuma.
Mfua vyuma, mtu anakaa akaa anafua vyuma, kuna moja mambo mawili, ima atakuchomea nguo yako au utasikia kutoka kwake harufu yenye udhia, harufu mbaya kabisa. Sasa huu ni mfano wa mtu muovu. Sasa Mtume sallallahu, Allah subhanahu wa ta'ala anamfananisha Muislamu au anamuelezea Muislamu kwamba katika yale aliyonayo anapokaa na mushriki au kafir, basi mushriki atastafidi kutoka kwa Muislamu kwa kuwa atasikizishwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo mtu akiyasikia na mtu yakimwingia katika moyo wake inakuwa ni sababu ya yeye kuongoka katika njia sawa sawa. Aina hum al-yawm, wako wapi hao leo? Wakuweza kukaa na watu ambao hawako katika sawasawa, watu hao wakaongoka wakaingia katika mstari wa sawasawa. Bali wengi katika Waislamu, yeye anapokaa basi masala ya dini kwake yeye hayapo. Kama ni mtu kafir mushrik, anaweza kukaa naye miaka 100, miaka 20, 30, miaka nenda miaka rudi, asisikie chochote katika maneno ya Allah zaidi ya udhia au mambo ya kidunia. Tutazungumza mambo ya kidunia ya kawaida au udhia mwingi ataupata kutoka kwake. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo asli ya suala hili la kuingia kwenye mkataba wa amani limetajwa kwenye Qur'an, wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajiruhu. Hapa ndo mahali shahidi. Wama jaa fi sahihaini, na kadhalika yale yaliyokuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim, imepokewa hadithi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, dhimmatul muslimina wahidatun, dhimma, dhamana ya Waislamu ni moja tu. Yas'a biha adnahum, anahangaika kwa dhamana hiyo wa chini yao. Yani kwa maana kwamba dhamana yoyote na mkataba wowote, dhamana yoyote atakayobeba Muislamu mmoja, hata kama ni wa chini zaidi, basi itakuwa imebebwa na Waislamu wote. Dhamana atakayobeba yeye ni dhamana ya Waislamu. Mathalan, akiamua mmoja katika Waislamu, walau kana dhaifan, hata akaonekana kwamba ni mtu dhaifu, akaamua kuingia mkataba wa amani, akampa amani mtu ambaye ni mushrik, basi Waislamu wote watalazimika kukubali amani ile na mkataba ule, kwa sababu aliyelifanya lile ni Muislamu mwenzao. Kwa dhimmatul muslimina wahidatun yas'a biha adnahum. Kwa hiyo kuna masharti, lakini ili kuingia mkataba na mushriki katika mkataba wa amani kuna masharti matatu. Sharti la kwanza, an yakuna iqduhu min muslimin aqilin mukhtarin walau imraa. An yakuna iqduhu min muslim, mkataba huo uwe unatokana na mtu Muislamu kwanza, uwe mtu mwenyewe awe ni Muislamu tena mwenye akili timamu, na amefanya hivyo kwa khiari, hakulazimishwa. Hiyo ni sharti la kwanza. Uwe mkataba huo umefungwa na Muislamu aliye na akili timamu, tena aliyefanya kwa khiari yake, hakulazimishwa. Japo hata kama ni mwanamke au mwanamme, haiangaliwi kwamba huyu ni mwanamke au mwanamme, kwa hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari, hadithi maarufu, wakati Ummu Hani bintu Abi Talib radhiyallahu anha, Ummu Hani dada yake Ali bin Abi Talib, Ummu Hani binti ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpa himaya na alibeba dhima ya kumnusuru mmoja katika washirikina. Akamweleza kaka yake Ali bin Abi Talib kwamba fulani mimi nimempa himaya na nimefunga mkataba wa amani kwa chini ya dhima yangu mimi. Ali akasema, wallahi inni la qatilu, mimi nitamuua. Akamwambia, vipi utamuua na hali ya kuwa mimi nishakwambia nimempa amani? Akasema hapana, nitamuua hivyo hivyo. Ummu Hani akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea, fashtakat ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea aliyezungumza yaliyojiri baina yake na Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akayazungumza maneno haya mbele ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na wengineo, akamwambia qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, na sisi pia tumempa amani, tumekubali kumpa amani yule uliyempa amani ewe Ummu Hani. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeweza kumgusa. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhimmatul muslimina wahidatun yas'a biha adnahum, dhimmatul muslimina wahidatun yas'a biha adnahum. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ummu Hani, na hadithi katika Bukhari, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, tumempa amani yule uliyempa amani ewe Ummu Hani. Kwa hiyo tutasema tena, sharti la kwanza, mkataba huo wa amani huo umeandikwa na mtu Muislamu aliye na akili timamu kwa khiari yake, awe mwanamume au mwanamke. Tayib, ashartu thani, sharti la pili, alla yakuna fi iqdihi dararun ala almuslimin, alla yakuna fi iqdihi dararun ala almuslimin, pasipatikane madhara yoyote, isipatikane katika mkataba wake madhara yoyote dhidi ya Waislamu. Sije ikawa mtu huyo ambaye anapewa amani na anaingia katika mkataba wa amani na Waislamu na anaingia katika mji wa Waislamu ni mtu mwenye madhara, pengine amekuja kwa sababu ya tajassus, kwa sababu ya kufanya ujasusi mathalan, au liifshai lfasad, kwa ajili ya kueneza uchafu na mingineyo katika mambo ambayo hayakubaliki katika Uislamu. Fa inna algharadha min iqdihi muraati almaslaha, kwa hiyo sababu ya mkataba wake ni kuchunga maslahi. Sasa kama ikiwa mtu huyu maslahi yake ni marjuha, hakuna masalih kwa Waislamu, bali inawezekana watu wakadhurika zaidi kuliko kuwa na maslahi ndani yake, fala yajuzu, haitofaa kuandikiana naye mkataba mtu huyo. Kwa sharti ya pili, ay la yakuna fi iqdihi dhararun ala almuslimin. Kwa hiyo kama kuna madhara, Waislamu wataliangalia jambo hilo, mkataba huo utavunjiliwa mbali. Baadhi ya wanawachuoni sharti hili ghairu mujma alayhi. Sharti la tatu, alla tazida muddatuhu ala 10 sinin, mkataba wake usije ukazidi zaidi ya miaka 10, kuanzia miaka 10 kuteremka chini, sije ikawa tena mkataba wa amani akae zaidi ya miaka 10. La, hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni, lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema kuna ittifaq. Al-Imam Al-Wazir anasema ittafaqu anna al-imama ala anna al-imama yajuzu lahu muhadanatu al-mushrikina 10 sinin, inafaa, wameafikiana kwamba imamu yafaa kwake yeye kufunga mkataba na washirikina miaka 10, fama dunaha, na chini yake. Lakini Sheikh al-Islam na Ibn al-Qayyim rahimahum Allah ta'ala wao wanasema tajuzu ma shaa almuslimuna bila tahdidi mudda, tafaa kuandikiana mkataba kwa vile wanavyotaka Waislamu bila ya kuwekwa muda maalum. Hakuna kiwango, hakuna limit katika muda, vile utakavyoona imamu atakavyoona ndivyo itakavyokuwa. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akasema yajuzu sulhu ahli al-harbi ala wad'i al-qitali 10 sinin, itafaa kufanya sulhu na watu wa vita kwa kuacha vita kwa muda wa miaka 10. Wayajuzu fawqaha lilhaja, na itafaa zaidi ya hapo kwa haja ikihitajika kufanya hivyo. Walmaslahati rajiha, na maslahi yaliyo nguvu, kama yaliyo na nguvu, kama maslahi yana nguvu katika kuongeza muda zaidi ya miaka 10, basi fajaiz. Kama idha kana fil muslimina dha'fun, kama vile ambavyo itakapokuwa kwa Waislamu kuna udhaifu, wa aduwuhum aqwa minhum, na adui yao akawa ana nguvu zaidi kuliko wao. Wa fil iqdi lima zada an al-ashri maslahatun lilmuslimina wa lilislam, na katika mkataba wa kile kilichozidi zaidi ya 10 na maslahi kwa Waislamu na Uislamu. Kwa hiyo itajuzu itakapokuwa kuna maslahi juu ya hilo.
Sasa tukirudi katika hadithi, tutaanza na hadithi ya mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni aminu hadhihi al-umma, wahidun mubashirin bil janna, wahidun min al-asharati al-mubashshirina bil janna, wa huwa Abu Ubaida. Wa an Abi Ubaidata ibn al-Jarrah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجير على المسلمين بعضهم. أخرجه ابن أبي شيبة وأحمد، وفي إسناده ضعف. وللطيالسي من حديث عمرو بن العاص: يجير على المسلمين أدناهم. وفي الصحيحين عن علي رضي الله عنه: ذمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناهم. زاد ابن ماجه من وجه آخر: ويجير عليهم أقصاهم. وفي الصحيحين من حديث أم هانئ: قد أجرنا من أجرتي، قد أجرنا من أجرتي، يعني يا أم هانئ. Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema, yujiru ala almuslimin ba'dhum, watatoa amani juu ya Waislamu baadhi yao, yani Waislamu yamna ala almuslimina adnahum, kwa maana kwamba yule wa chini yao ndiye atakayewazuia Waislamu, ndiye atakayewapa amani. Hadithi ameipokea Ibn Abi Shaiba na Ahmad, na katika isnadi yake kuna dhaaf, lakini hadithi ina shawahid, kwa hiyo itapanda daraja ya hasan. Kisanadi hii ina dhaifu kama alivyobainisha Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, na hii ni katika mazia ya kitabu hiki Bulughul-Marami min Adillati al-Ahkam. Na Imamu At-Tayalisi, yani Abu Daud At-Tayalisi rahimahullahu ta'ala, katika musnad yake Al-Imamu Abu Daud At-Tayalisi ana kitabu chaitwa Al-Musnad, Musnad At-Tayalisi, amepokea hadithi hii kutoka kwa Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, amesema yujiru ala almuslimina adnahum, atawapa amani kwa Waislamu yule wa chini yao, yani imma wale wachache kuliko wao, kuliko watu wote, yani kikundi kidogo au mmoja au dhaifu wao katika mambo. Wale watu wanaonekana kwamba ni madhaifu, pia wanaweza wakatoa amani kwa dhamana ya Waislamu. Tutatoa maelezo insha Allah. Wa fi sahihaini, na katika sahihaini, yani katika sahihu al-Bukhari na Sahih Muslim, kutoka kwa Ali bin Abi Talib imekuja dhimmatul muslimina wahidatun, dhimma ya Waislamu na dhamana ya Waislamu ni moja. Yas'a biha adnahum, ataihangaikia, atakwenda nayo hiyo, ataitoa dhamana hiyo yule wa chini yao. Ibn Majah akazidisha, yani akapokea riwaya iliyo na ziada, si kwa maana akajizidishia yeye mwenyewe tu akaamua akazidisha. Ukiona wazada Ibn Majah au wazada Tirmidhi au wazada yote katika wanawachuoni amezidisha, usije ukaona kwamba ametafuta maneno kwa akaamua kuyazidisha pale, la, kwa maana ya kwamba zada hapa, kwa maana yeye amepokea riwaya ambayo ina ziada, kwa wengine haiko. Riwaya aliyoipokea yeye kwa sanadi yake, ndani yake kuna ziada hiyo, lakini hakujizidishia yeye mwenyewe tukaamua ongezeni na hii. Mtu akasema mbona kaongeza kwenye maneno ya Mtume swalla sallam? Kwa hiyo haya itakuwa maneno ya Mtume swalla sallam au ni maneno ya Ibn Majah? Si maneno ya Ibn Majah, bali katika upokezi wake yeye alipopokea sanadi yake na riwaya zake ilipokuja, kuna ziada hiyo inayosema wayujiru alaihim aqsahum, na atatoa amani juu yao wa mbali yao. Wa fi sahihaini min hadithi Ummi Hani, na katika sahihi mbili katika hadithi ya Ummu Hani Imekuja qad ajarna man ajarti, tumempa amani yule ambaye umempa amani. Katika Sahih Bukhari imekuja ya Umma Hani, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani. Tayib, hadithi hizi au hadithi hii na riwaya zake ina maelezo yafuatayo, lakini kabla ya hapo ya kuitolea maelezo hadithi hii, tumetangulia kwenye mukaddima, tumeeleza kwamba amani, mkataba wa amani ni jambo khas kwa fardhi, yani kwa mtu mmoja anaweza akafanya hivyo, kadhalika kwa kundi la watu au kwa msafara, kadhalika yani amani ambayo ni ya khas ya watu mmoja mmoja au ya makabila, alashira au qabail au koo, basi mtu mmoja mmoja anaweza akatekeleza hilo. Hapa tunatoa mikataba ya baina ya daula na daula, serikali na serikali. Mtu mmoja binafsi hawezi kusema kwamba mimi nimewapa amani watu wa nchi fulani, jambo hilo halirudi kwake, bali tunazungumza hapa ni mikataba ya alfardi, afradu nnas. Mnanielewa? Hawa wanaopewa ruhusa ya kwamba ruhusa kwa wao kuingia mikataba na makufar au mushrikun, ni wao binafsi na wao na wenzao binafsi, iwe ni vikundi vya watu, labda kikundi cha kabila hili au ukoo huu wamepeana amani na kabila fulani katika washirikina, jaiz. Lakini hili halifungamani na masala ya nchi na nchi. Kwa hiyo mtu binafsi katika nchi, raia, hawezi kuingia mkataba na nchi fulani ukasema kwamba dhimmatul muslimina wahidatun yas'a biha adnahum, la, lianna hadha al-amra manutun bil-imam wa biwali al-amri wa mu'allaqun alayhi fala yatasarrafu al-fardu fi dhalik, fala yatasarrafu al-fardu fi dhalik, bal al-ahadith kulluha waridatun fi madha? Fi الأمان الخاص للفرد والعشيرة والقبيلة وغير ذلك. فيصح للرعية الاستجارة أو الأمان. وأما ما يتعلق بدولة ودولة فلا يتصرف في ذلك إلا الإمام، فلا يتصرف ذلك إلا الإمام أو من قام مقامه أو أنيب. Yani mtu amepewa niaba ya imam anaweza kutasarrafu na hilo, amepewa idhni. Tunaelewana? Tayib. Falhadithu, hadithi ambayo tuko nayo hii inafidisha ya kwamba inajuzu kwa Waislamu, kwa baadhi ya Waislamu kuwapa amani makufar, na amani yao au mkataba huo wa amani utakubalika kwa Waislamu wote, na itakuwa ni haram kwa baadhi yao kuuvunja mkataba huo. Ndio maana wanasema fayahrumu khafru dhimmatihi, fayahrumu khafru dhimmatihi wa raddu amani, itakuwa ni haramu kwa Muislamu mwingine kuuvunja ule mkataba aliofunga Muislamu mwenzake. Tayib, kwa hiyo inafidisha kwamba jambo hili itakuwa ni jaiz na litapita ikiwa ni aman kutoka kwa imam au kwa khasa min amir au kwa mmoja katika raia, isipokuwa suala hilo litakapokuwa na madhara dhidi ya Waislamu. Ikiwa ndani yake lina madhara, mkataba huo hautosihi, kwa sababu wajibu ni kuchunga masalih. Kwa hiyo tunapokuwa kuna mafasid na kuna masalih, daru lmafasid, qaida inasema daru lmafasidi muqaddamun ala jalbi lmasalih. Katika kanuni za sheria ya Kiislamu, katika alqawaid alfiqhiyya kuna kanuni hiyo inatakikana Muislamu aizingatie kwamba daru lmafasidi siku zote, daru lmafasidi muqaddamun ala jalbi lmasalih, kuondoshwa mafsada, kuondoshwa ufisadi na ubaya na uovu, jambo lenye uharibifu, kuondoshwa hilo linatangulizwa zaidi kuliko maslahi.
Kuliko nini? Maslahi. Mathalan, jambo hili lina uharibifu ndani na uharibifu wake ni mkubwa, lakini vile vile lina maslahi ndani. Tutasema lakini pamoja kwamba kuna uharibifu, lakini tutapata maslahi. Tutaambiwa kwa mujibu wa kanuni za kisheria ya Kiislamu, inasema sheria, kipengele cha sheria chasema daru lmafasidi muqaddamun ala jalbi lmasalih, kuondoshwa uharibifu na ufisadi, jambo hilo litatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Kama jambo moja lina ncha mbili, ncha ya maslahi na ncha ya ufisadi, basi tutakata ile ncha ya nini? Tutaondosha jambo hilo kwa sababu usipatikane ufisadi ndani yake. Umeelewa? Na vile vile inawezekana lina maslahi kwa mtu binafsi, lakini lina madhara kwa watu wote. Pia kuna kanuni inayosema almasalihu lammatu muqaddamatun ala masalihi lkhassa, maslahi ya watu wote yatatangulizwa juu ya maslahi ya mtu mmoja, juu ya watu maalum. Kama ikiwa kuna maslahi ya jamii nzima na huku kuna jambo ambalo linapingana na maslahi ya mtu mmoja, au mathalan mtu mmoja ana maslahi yake, lakini maslahi yake yanapingana na maslahi ya mujtama na jamii, maslahi ya jamii, basi maslahi ya jamii yatatangulizwa kuliko maslahi ya mtu mmoja. Mathalan, tukiacha masala ya mikataba ya amani, labda katika maslahi ya mujtama ilikuwa hapa ipite barabara ili watu waweze kupita, hakuna mahali pa kupita, pengine kwenye shamba lako. Ukasema haiwezekani bwana. Itawezekana vipi? Utafidiwa. Mathalan hakim au mtawala anayo mamlaka au watumishi wake wanayo mamlaka kwa kufidia wewe, kwamba sisi tutakufidia, ondoka hapa, kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya mujtamaa. Wewe huruhusiwi kukaa hapa kwa sababu utazuia hapa, pengine utazuia kupitisha umeme au kupitisha maji au kupitisha barabara au jambo lolote lile maslahi ya mujtamaa. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe una maslahi nalo jambo hilo, lakini almasalihu lamma muqaddamatun ala masalihi alkhassa, maslahi ya watu wote yanatangulizwa dhidi ya maslahi ya mtu mmoja au ya kikundi cha watu fulani. Hizo ni sehemu katika kanuni za sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo kama mathalan mtu mmoja labda katika Waislamu anaishi chini ya daula ya Waislamu katika mji wa Kiislamu, akaamua mathalan, mimi nataka kumuingiza mtu fulani iko nje ya nini ya nchi ya Kiislamu, na yeye si Muislamu mtu huyo, lakini anaogopa kwamba ataingia vipi katika nchi hii, pengine watu watamdhuru au hana wa kumkaribisha katika nchi hii. Mimi nachukua dhamana ya kumpa amani mtu huyu aje. Pengine ataulizwa, unafikizia kwa nani? Nani atakayekupa amani wewe? Nani atakayekupokea? Sasa ukamtaja fulani, mimi nikakubali kwamba mimi nampa yeye, naandikishia naye mkataba wa amani, atakuja kwangu mimi. Ataangaliwa mtu huyu kama ana maslahi na wewe hasa, lakini ana madhara katika mujtama, basi maslahi yako wewe hayatotangulizwa. Tanguliza maslahi ya nani? Ya ammatu nnas, ya watu wote. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu asije akatanguliza mbele mbele, jamaa yule tajiri yangu mwenyewe amekuja atakufungua mradi na hivi na hivi, mimi niko tayari, mambo shakaa vizuri jamaa. La, hayo ni maslahi yako wewe binafsi, lakini je, ujio wake unaweza kuathiri vipi katika mujtama wa Waislamu? Kwa hiyo itaangaliwa pia hivyo, muraatu lmasalih au maslahati lmuslimin. Kwa hiyo turuku za hadithi ambazo tumezisoma hapa, njia zake hizi zinaonyesha kufaa kufunga mkataba kwa mtu mmoja katika Waislamu, awe mwanamme au mwanamke, muungwana au mtumwa. Na haya ndio madhhabi ya jumhuri ulama. Tunaposema jumhuri tunakusudia wengi katika wanawachuoni, na tunaposema jumhuri hatukusudii wote, yani wengi katika wanawachuoni msimamo wao kwamba Muislamu yoyote katika Waislamu atakapoingia mkataba wa amani akamkaribisha mushrik kafir katika mji wake, katika sehemu yake, kwa dhamana yake yeye, itafaa awe Muislamu huyo ni mwanamme au mwanamke, muungwana au mtumwa. Na hayo ndio madhehebu ya nani? Jamahirul ulama.
Pamoja na kwamba kuna khilafu, tunaposema jamahiri ulama kuonyesha kwamba kuna wengine wamekwenda tofauti, hasa kuhusu mkataba wa mtu ambaye ni abdu au asabiyu almurahiq, mtumwa au mtoto ambaye anaingia kwenye balighi sasa, au mwanamke. Masala haya yamekuja na khilafu, lakini kauli ya jumhuri ulama ni kufaa hilo. Yule ambaye ametaka mkataba wa amani kuingia katika nchi ya Waislamu kwa amani kwa lengo la kujifundisha dini na sheria ya Kiislamu na kuyasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kumkubalia. Ndio iliposema aya, wa in ahadun min almushrikina istajarak faajirhu hatta yasmaa kalam Allahi thumma ablighuhu ma'mana. Al-Imam al-Auza'i rahimahullah, imamu ahli Sham, Imam al-Auza'i anasema hukmu hadhihi al-aya ila yaumi al-qiyama, hukmu hadhihi al-aya ila yaumi al-qiyama, hukmu ya aya hii itaendelea mpaka kiyama, yani ghairu mansukha, haijafutwa, bado inaendelea kufanyiwa kazi. Tayib. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu sami'a Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul la akhrijanna, kwani imekujaje? La ukhrijanna, hiyo ndio sawa sawa, la ukhrijanna alyahuda wan-nasara min jazirati al-arabi hatta la ad'a illa muslima, rawahu Muslim. Wa an Umar radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Umar radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yaqul, anasema la ukhrijanna alyahuda, wallahi nitawatoa mayahudi wanasara na manasara min jazirati alarabi, kutoka kwenye jaziratu alarab, kisiwa cha Waarabu. Jazira inakusudiwa nchi iliyoko baina ya bahari mbili, baina albahrain, albahru alahmar wa bahru alkhalij, bahari mbili, na chini kuna bahru alarab ambayo imeungana ni muhit alhindi, almuhit alhindi. Jaziratul Arab hududi yake upande wa magharibi ni bahari al-ahmar, yani Red Sea, albahru al-ahmar, yani bahari nyekundu upande wa magharibi, na upande wa mashariki iko albahru al-khalij, sehemu ya khaliji ile khaliji ya al-Arab, na wengine wanasema khaliju al-Ajam, yani ghuba ya Uajemi, ghuba ya Uarabu kuanzia Bandar Abbas mpaka juu, na chini imepakana na Bahru al-Arab ambayo ni hududi ya Yaman, yani kuna bahari ya nini? Ya Hindi. Bahari ya Hindi imeingia katika Red Sea, Bab Mandab, na huku Bab Abbas, Bandar Abbas, yani katika upande wa Iran. Kwa jazira al-Arab, na katika upande wa shamali kaskazini kuna mipaka ya nchi ya Sham, miji ya Sham. Kwa hiyo sehemu ile imeitwa jazira, Jaziratul Arab, kisiwa cha Waarabu, ndipo mahali wanapopatikana Waarabu hapo, yani min al-Adan ila aqsa Sham, kutoka bandari ya Adan mpaka mwisho wa Sham, shamalan, upande wa kaskazini, kutoka kusini ambao ni Adan mpaka kaskazini Sham, na huku magharibi ni nchi ya au bahari ya Al-Bahru Al-Ahmar, na huku kuna Al-Khalij. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi nitawatoa Mayahudi na Manasara katika Jaziratul Arab, la ukhrijanna. Allamu huna muwati'atu lilqasam, kaannaka qulta wallahi la ukhrijanna, na hapa nitawatoa alyahuda wan-nasara, Mayahudi na Manasara, min jazirati al-Arab, kutoka kwenye jazira ya Waarabu, Hatta la adaa illa muslima, mpaka situmwache yeyote isipokuwa Muislamu. Hadithi inaonyesha kwamba mujawaratul kuffar wa muasharatuhum sharrun, kukaa jirani na makufar na kutangamana nao ni jambo ovu. Watajuru ila shururin kabira, na jambo hili linaleta uovu mwingi. Miongoni mwa uovu huo ni kuchelea kujifananisha na mambo yao, kujifananisha na mambo yao, mambo ambayo jambo ambalo limekatazwa. La yakhrujanna ahadun, asitoke mtu yoyote katika darasa, taki kama tuko kwenye sa'i hapa, wenda warudi, kama Safa na Marwa hapa. Miongoni mwa madhara ambayo yanaweza kupatikana ni atashabuhu bihim, kujifananisha na wao na mambo yao, kwa sababu ya mukhalata na muashara, kutangamana nao, wastihsanu aqaidihim, na kuziona nzuri zile itikadi zao, waraghabatu fi taqlidihim, na watu kupenda kuwaiga wao. Na hili linatokana mara nyingi min busatai lmuslimin, kwa watu madhaifu katika Waislamu, madhaifu wana tabia hizo, na watu waliokuwa na ufahamu finyu katika Waislamu wana tabia hizo, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu lyahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kama alivyosema vile vile ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana alayat qad bayyana lakum alayat au qad bayyana alayat liqaumin yaqilun la'allakum ta'qilun. Msiwafanye kuwa ni marafiki alyahuda wan nasara, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe wao ni marafiki. Sasa inapokuwa kuna muashara na mukhalata, mchanganyikano na mafungamano ya muda mrefu, tunakwenda wanazoeana, wanaoleana, wanafanya hivi, ile hisia ya kwamba hiki ni kibaya na huyu ni mbaya, hisia ile nayo vile vile inatoweka. Kwa Mtume swalla sallam akatoa ahadi ya kwamba mimi nitawatoa katika Jaziratul Arab, na hili linaonyesha kwamba ni wajibu kwa Waislamu kuonyesha tamayuz, kujipambanua kwa shiari zao. Mtu akimwangalia atajua kwamba huyu Muslim, kabla hujaitwa jina, kuanzia majina, mavazi, tabia na mengineyo katika mambo ambayo Uislamu umehimiza. Kuwe na tamayuz baina almuslim wa ghairi almuslim, jambo ambalo katika miji mingi limekosekana na kwa watu wengi wamekosekana katika, bali wao wanataka asifahamike yeye ni mtu wa dini gani. Lakini anatakiwa kwa Muislamu aonyeshe tamayuz kwa kudhihirisha, yani ajipambanue kwa kudhihirisha dini yake. Katika mavazi atavaa mavazi ya Ahlus Salah, watu wanaonekana ni watu wema, viongozi katika dini, basi avae mavazi yao hayo, itakuwa ni kheri kwake yeye, itampambanua yeye na asiyekuwa katika wao. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kadhalika katika majina, kadhalika katika lugha, kadhalika katika maadili. Muislamu aonekane yuko katika maadili ambayo ni ya sawasawa, wakati ambapo kuna mukhalata na muashara, mafungamano na maingiliano baina yao na wasiokuwa Waislamu, kama sisi tunavyoishi katika miji yetu, mchanganyiko. Lakini kuna watu ukiwatazama utajua kwamba huyu ni Muslim, hadha muslimun, na wala usikii uzito kumpa salamu kwamba unajua huyu ni Muislamu. Mwingine tahtar, kwanza utaanza kubabaika, kweli Muislamu hata kusalimia huyu pia kwa mandhari alionayo, wala tamayuz. Kwa hiyo kuna ulazima wa watu kufanya tamayuz na kujiweka mbali na mukhalata nao na kujichanganya nayo, na ndio maana Mtume swalla sallam akatoa ahadi hiyo ya kuwatoa Mayahudi na Manasara na Majusi na wengineo katika ashabul milal, katika kufar, makufar, na kuwatoa katika Jaziratul Arab. Kwa hiyo hili Nataka lifahamike kwamba iwe hivyo. Kwa hiyo katika majumba vile vile watu la yusakiruna illa almuslimin, wasikae isipokuwa na Waislamu ikiwa hakuna budi kufanya hivyo, yani ikiwa hiyo katika hali ya kawaida. Anaita udini sasa. Naam, udini huko. Nani kasema hakuna udini? Ha? Nani kasema hakuna udini? Upo. Na sisi tunazungumza katika misikiti yetu, katika majumba yetu, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Waislamu watamayaz na waishike dini yao sawa sawa, kama vile ambavyo wao katika nyumba zao za ibada wanapewa misimamo ya kutanguliza dini yao mbele. Na ndio hii athari inaonekana sasa hivi na mvutano ambao upo. Lau kwamba hilo halipo kwa upande wao, basi athari hii isingekuwepo wala udini usingezungumzwa, lakini kuonyesha kwamba wanawachochea watu wao katika hilo. Na sisi tuna haki ya kuambia watu wetu tanabahu, tanabahini bwana, al-asadu yuridu an yakulak, kama wanavyosema, simba anataka kukula wewe, kwa tanabah, al-asad al-asad. Kwa hiyo watu waangalie kufanya tamayuz katika makazi, katika sehemu mbalimbali, michezo, watoto, masomo na vitu kama hivyo, kwa sababu nguvu ya tansiri imeelekezwa kwa Waislamu kwa kiasi kikubwa tangu enzi walipoingia mishonari. Lengo lao ni tansiri. Walipoingia wakoloni, tangu enzi hizo walikuwa lengo lao ni kuwafanya Waislamu kuwa Wakristo. Tukitaka kuzungumza masuala ya kihistoria na nini itakuwa itachukua muda mrefu, lakini hili ndilo lililowezekana, lilikuwa wazi mpaka baadhi ya wazazi wa Kiislamu wakaogopa kuwapeleka watoto wao katika mashule ambayo ilikuwa ni hapo hapo ni makanisa, kwa kuogopa kwamba wasije wakawa Wakristo. Lao wangekuwa wanataka kusaidia umma wote kwa ujumla, wala isingetokea tamayuz kama hiyo, wala wasingewabagua Waislamu katika hali kama hiyo, lakini waliwabagua mpaka kufikia Waislamu baadhi yao kubadilisha majina yao wakajiita majina ya Kikristo ili waweze kusoma. Kwa hiyo kuonyesha kwamba kuna harakati za tansiri za muda mrefu zinazofanywa kwa ajili ya kuwafanya Waislamu wa Wakristo au wa Mayahudi. Kwa hiyo hili jambo lazima Waislamu watanabahi nalo. Hakuna mukhalata, kufanya hivyo itakuwa ni khata kabira, khataun kabir, na waawaqibuhu wakhima, hatima yake itakuwa ni mbaya kwa Muislamu, kwake yeye na kwa kizazi chake. Na tunaposema maneno haya haina maana kwamba sisi tumeharamishwa kuamiliana nao katika mambo ya biashara na mambo mengineyo, na masala ambayo ni kile swala ambalo linahitaji uadilifu, tutaamiliana nao kwa uadilifu na kwa insaf kama inavyotueleza Qur'an. Lakini kila jambo ambalo linaweza kutia hofu katika itikadi yetu na msimamo wetu wa dini yetu, basi hilo lazima tulijengee tahadhari na tuweke saddan mani'an, kizuizi kizito kabisa cha kuweza kuzuia ili itikadi isije kaharibika ikabaki pale pale, ibaki vile vile. Angeadhiniwa, tutaendelea insha Allah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Subhanakallahumma wa bihamdik, Wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.